Ile kauli inayosema kwamba siku zote maji huwa yanafuata mkondo na mbwa anazaa mbwa imedhihirishwa kutokana pia na kipaji cha mtoto alichonacho mtoto wa Diamond Platnumz ambaye pia si mwingine ni Naseeb Junior. Hii ni baada ya baba yake kumposti na kuposti picha ambayo ikimwonyesha Naseeb Junior akipiga kinanda and of course pia lakini kabla ya hapo baba yake pia amepanda naye stejini pale alipokuwa anafanya show Kigamboni, akapanda na mtoto wake stejini. Baada ya kupanda naye stejini akawa anawaambia mashabiki zake kwamba huyu ndiye Diamond Platnumz ajaye, yani kudhihirisha wazi kwamba anamkubali sana Naseeb Junior, kudhihirisha kwamba anamkubali kuliko yeyote sasa hivi, kutokana pia na vile ambavyo mtoto huyu anaonekana pia na kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Sasa Diamond alivyopita na akapanda naye stejini, akawa pia anaongea na mashabiki na of course akamtaka Naseeb Junior pia awasalimie mashabiki na Naseeb akawasalimia mashabiki pale, alafu baadaye babake akaja akaongea na akawaambia mashabiki kwamba huyu ndiye Diamond Platnumz ajaye, kutokana pia na jinsi ambavyo inaonekana Naseeb Junior yuko na kipaji kikubwa sana pia na anapenda sana muziki. Sasa Naseeb anaonekana anapenda muziki. Naseeb anaonekana anapenda muziki kutokana na vile ambavyo pia inaonekana Naseeb anaonekana pia anapenda sana muziki kutokana pia na baba yake jinsi ambavyo ameongea, na kuna baadhi ya clip ambazo babake ameziposti kupitia Insta story yake ambapo pia anaonekana pia Naseeb anapiga kinanda. Of course pia alikuwa anapiga kinanda na ala aliyokuwa anaipiga ni ile ya wimbo wa birthday, na baada ya kumaliza pia ikawa inasikika sauti ya baba yake akishangilia na akimwambia yes, umefanya vizuri sana. Naseeb akawa anacheka, alafu Diamond akaenda kumposti na akaposti kwamba I'm proud of you. So ni keyboard ambayo pia Diamond amemnunulia mtoto wake kutokana pia na mtoto wake anavyoonekana pia anapenda muziki. Sasa inaonekana wazi kabisa kwamba talent yake inaweza ikawa ni ya uproducer ama uimbaji, lakini kama mtoto inafikia hatua anapenda vitu vya muziki na vyombo vya muziki, na kwa umri wa Naseeb Junior afu pia wa kwenda kupiga kile kinanda, inaonyesha wazi pia ni utata gani alionao ama atakuja kuwa mtata kiasi gani. Mtoto kama huyu pia anahitaji mafunzo madogo tu ili pia kuweza kukamilisha ule utata wake alionao, kwa sababu umri wake ni mdogo na ukilinganisha na vile vitu ambavyo anavifanya Naseeb Junior. Amepiga kinanda vizuri kabisa, lakini hata pale alipopanda stejini alivyokuwa anazungumza anaonekana pia yuko na confidence ya kutosha. Moja kati ya jambo ambalo kimsingi ni moja kati ya jambo ambalo pia limewashangaza watu. Of course pia akawa anawaambia mashabiki kwamba I love you, mashabiki pia nao wanaitikia, wanafurahi kwamba we love you too hivyo. So ni vitu fulani pia ambavyo vimekuja kuwashangaza baadhi ya watu na watu pia wamekuja kuwa excited baada pia ya kuona hiyo talent ya mtoto huyo hapo Nasibu. Lakini pia baadaye Diamond pia baada ya kuposti hiyo clip yake pia akimwonyesha Nasibu anapiga kinanda, akaisindikizia na caption iliyosomeka kwamba kazi mnayo kwa star mpya ambaye pia ndo huyo Naseeb Junior. Sasa hata baadhi ya watu kiango pia wamezungumza kutokana pia na kipaji cha mtoto huyu Naseeb Junior. Jinsi ambavyo pia watu wamezungumzia kutokana pia na vile ambavyo pia watu wanaona kipaji cha mtoto huyu, umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anasema Diamond, Diamond, Diamond na kuita mara tatu. Huyo mtoto ni moja kati ya watoto ambao pia wana kipaji kikubwa sana, umeona eh? Lakini kuna mwingine huyu hapa anasema hii ngoma ilitoka niko na mimba jamani, nilikuwa nairudia hata mara 10. Yeye anazungumzia ngoma ambayo pia ilikuwa ni perform pale wakati amekuwa amemshika mtoto wake, kuonesha jinsi gani pia yuko na mapenzi ya dhati na mtoto wake. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Lucy Julius anasema kwamba acha ampende tu huyu mtoto maana amejizaa. Umeona eh? Amejizaa mwenyewe, ni kwamba anafanana naye sana. Afu kuna huyu anaitwa Bakari anasema hili toto linapendwa bana. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Mwingine pia anaitwa Maggie Cosmetics amesema acha ampende, wanafanana sana. Lakini pia kuna wengine huyu hapa anasema Nasibu mdogo, angalia usije ukakua ukakuta wewe pia ndo pesa, amecheka. Ni kama vile anatania. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema mtoto kajali wa mapenzi kama baba yake, yani jinsi ambavyo pia ameongea vile love you, umeona, yani ni kwamba pia amejali wa mapenzi kama vile baba yake.
Nimeona pia comment ya huyu hapa mwingine anasema mbona moja kati ya kitu ambacho pia kinanifurahisha ni kumuona huyu Nasib anapendwa na baba yake. Yes. Lakini pia kuna wengi hapa wameongelea pia kuhusiana na Naseeb Junior, lakini wengine wameongelea pia kuhusiana na mapenzi ya baba yake kwa mtoto wake. Yani inaonekana Diamond anampenda sana Naseeb Junior na ndiyo maana amekuwa pia akimchukua na kumpeleka maeneo mbalimbali ama akienda naye maeneo mbalimbali. Hajawahi kufanya hivi pia kupanda stejini pia kwenye na akiwa amepanda stejini pia na mtoto wake, lakini mwisho wa siku pia huyu Naseeb Junior amepanda naye, so watu wanaendelea kudhihirisha na wanaendelea kuamini kabisa kwamba Diamond bado ana mapenzi ya dhati na mtoto wake, ukiacha tu kumfananisha sura na vile ambavyo pia Naseeb Junior ni kopi ya Diamond Platnumz. Tumeona pia kitu kingine ambacho pia Diamond ameweza kumfananisha mtoto wake ni kipaji cha kuimba. Naseeb Junior yuko na talanta ya kuimba na ndio maana baba yake huenda pia akawa anampenda sana na anaonekana anampenda sana kwa sababu ya hicho ambacho kimeonekana. Kuna kipindi pia Bibi Tiffah amewahi kuzungumza kwamba Naseeb Junior anapenda sana muziki. Umeona, yani Naseeb Junior anapenda sana muziki, yeye anapenda kumuita Tom Kaka. Anasema anapenda sana muziki Naseeb Junior. Yani ni mtoto ambaye kwenye muziki huwezi ukamtoa. Watu walikuwa kama hawajaipa attention hivi, lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu ukiangalia kama anapewa keyboard hicho, anapiga keyboard mpaka ala ya birthday, moja kati ya vitu ambavyo pia ni vikubwa sana, moja kati ya kitu ambacho pia kinaonyesha wazi kwamba mtoto huyu yuko na kipaji kikubwa sana. So tutarajie Naseeb Junior ataendelea pia kukua katika misingi hii hapa ya talent, kutokana pia na kwa sababu ni born talented, tunaweza kusema hivyo kwa umri wake na vitu ambavyo amevifanya, maana kitu ambacho anakifanya ni vitu viwili tofauti. So tuone kabisa kwamba huenda baba yake akaendelea kumtengeneza katika misingi hii hapa, na ndio maana pia hata baba yake mwenyewe anasema kwamba Nasib ni Diamond ajaye, na anasema kwamba kazi mnayo mastaa, mjipange kwa Naseeb Junior, kwamba anamwaminia na yeye amekubali kabisa kwamba mtoto wake yuko very talented. Umeona, yuko very very talented, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana pia hata yeye Diamond Platnumz kuweza kuongelea hilo jambo pia na kuwa proud naye na kumposti na kushare na vitu vingine kaa hivyo hapo. So tumeona wazazi wengi sana wamekuwa pia ni watu ambao ni wazito sometimes kusapoti watoto wao, na ndio maana hata juzi Bi Sandra mwenyewe ambaye ni mamake Diamond aliwataka wazazi wenzake hususan akina mama kuhakikisha kwamba wanawasapoti watoto wao kutokana pia na vile vipaji ambavyo wanakuwa navyo. So Simba na yeye lazima pia atapita katika hiyo kitu ya kusapoti watoto kwa sababu hata mama yake na yeye amemsapoti kwa muda mrefu sana. Oh yeah, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni